Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Esma Platnumz pamoja na Fahyma. Esma ni rafiki wa karibu sana na Fahyma na wanasapotiana lakini si katika biashara. Mtu ambaye Fahyma wanasapotiana katika biashara ni Hamisa Mobetto. Ndo mtu ambaye wanasapotiana katika biashara, wananunuliana nguo, wanachangiana na nini, kwa sababu wote ni wafanyabiashara, au sio? Kwa hiyo wanasapotiana katika biashara, lakini Esma inavyoonekana ni kwamba labda yeye ni rafiki tu wa kawaida wa kwake Fahyma. Yeye ni rafiki wa kawaida wa kwake Esma, nani Fahyma. Kwa maana yake hawa ni wifi dada, mtu na wifi yake, au sio? Sasa Fahyma bwana akaposti kijipicha chake kimoja hivi akiwa amependeza kweli kweli. Nadhani hapa yuko nyumbani kwake, akiwa ndani hapo ya fence hapo, piga zake picha hapo. Si lazima kila siku uende location, sometime pia unapigia zako tu picha zako nyumbani na unatoka fresh, au sio? Ya, unatoka fresh. Hapa Esma bwana akaja tu akaandika kwamba by the way, baada ya kuposti hiyo picha Fahyma hakuandika chochote kile. Maanake ni kwamba ametoa tu picha alafu maneno mtaweka waja, au sio? Esma Platnumz akaja akasema kwamba enjoy dogo, enjoy dogo. Kama ni bwana umepata. Kwamba bwana Fahyma enjoy tu kwa sababu kama ni mwanaume aisee kapata. Maana mtoto anazidi kuwa mzuri, mtoto anazidi kuwa mrembo, mtoto anazidi kuwa mcute. Fahyma akaja akasema kwamba I love you my sister. I love you my sister. Huyu akaja mwingine akasema kwamba tuko busy na birthday week ya mkwe. Huyu akaja akasema kwani hapo umeitwa kwa sababu kwamba kafie mbele huko, takataka gani wewe? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema huko na watu ambao wanashare mume, mama na mtoto. Okay, hapa naona ameanza kujitukana hapa kwa sababu kwamba kumbe anafanya nini huku, kumbe unafanya nini huku mbuzi wewe? Nenda kafie mbele huko kama uko busy na birthday ya mkwe. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi Fahyma unatukumbuka wanafunzi wenzako wa primary? Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba mguu sasa. Anasema kwamba na mimi ninenepe jamani, na mimi ninenepe jamani. Fahyma akaja akasema kwamba utaniua wewe. Huyu akaja akasema kwamba inakubidi kwa kweli. Fahyma akaja pia akaweka emoji ya kucheka. So huyu hapa amemsifia mguu wake Fahyma, kwamba ulivyo mzuri na nini umenyoka. Kwa sababu kwamba mbona mguu mmoja huo umezidi, ni mnene kama twangio. Huyu akaja akasema picha zako zipo vizuri kweli kweli. Rangi kwamba picha zako ziko vizuri kweli kweli. Rangi iko moja mwili mzima. Anasema sio kule nchi jirani zinaonekana kabisa wanaeditiwa. Yakaja akasema unaumwa wewe. Anasema Paula alivyo hivyo alivyo ndivyo hivyo hivyo alivyo. Anasema kwamba tumiguu twembamba, juu mnene chini mwembamba. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona Fahyma kiboko ese. Anasema kwamba mnamuita shangazi ila ni mtambo. Anasema maana amenyoka, amenyoka kwelikweli. Huyo akaja akasema wacha tu nicheke mie. Kwa sababu kwamba kumbe huyu Rayvanny, kwamba kumbe huyu na Rayvanny wote ni mashoti fat guy. Huyu akaja akasema kwamba nywele ndefu kama Mwarabu. Fahyma akaja akaweka emoji ya laugh. Huyu akaja akasema kwamba unavonata utafikiri haunuki kwapa. Huyu akaja akasema kwamba wewe dada mbona ulivyo hufanani kabisa na chuki ulizonazo kwa mwanamke mwenzio. Huyu akaja akasema so lovely, I love you. Huyu akaja akasema beautiful Fahyma. Kwa sababu kwamba Fahyma unaweza mpaka unaweza tena. Ndani ya huba unaongoza. Mwingine pia akaja akasema najua kuhangaika shangazi. Huyu akaja akasema kwamba Rayvanny alisema alikuacha kwa sababu unaenda photoshoot mchana na usiku. Na Fahyma hapa akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba hata muda wa kupika sina mwaya. Nisipokuwa makini nitaachwa tena. Fahyma anadharau. Anasema kwamba hata muda wa kupika inavyoonekana sina mwaya. So nisipokuwa makini nitaachwa tena. Akaweka emoji ya kucheka. Kwa maana yake yeye hiyo haimpi shida, haimuumizi kichwa. Huyu akaja akasema be careful sasa, kwa sababu kwamba dada Fei kunywa soda na kuja kukulipia. Yakaja akasema huwezi kuachwa bwana, kwanza ulivyo pisi kali hapo ndo kafika. Yakaja akasema yani jibu lako ni tosha kabisa, kwa sababu kwamba kwa Fahyma kwa majibu I say. Yakaja akasema kwamba achana nao hao wanuka shombo. Yakaja akasema kwamba it's the comeback.
Yakaja akasema kwamba jibu tamu kweli kweli hilo. Kwa sababu kwamba hata mimi niache mrembo kama huyu hapana. Kwa sababu kwamba sasa alikoenda ndio anapenda photoshoot balaa. Anasema mama yake alisema sasa hapo ndio akajua wanawake wote sawa, ngoja nirudi kwa baby. Okay, sawa. Anasema kwamba sasa alikoenda ndio anapenda photoshoot balaa. Mama yake alisema kwamba wanawake wote ni sawa, so akaona wacha arudi kwa Fahyma. So manake huyu anamaanisha alipoenda kule kwa Paula alikuta pia photoshoot zako za kutosha. Huyu akaja akasema umempatia kweli kweli, anasema kwamba hata kuchokoza tena. Huyu akaja akasema kwamba dawa ya mganga wako raundi hii wewe ndo utaacha. Huyu akaja akasema majibu yako yananikosha, anyway kula chuma hicho. Anasema wife wetu wa Green City. Huyu akaja akasema kwamba fala sana na ukiachwa urudi tena, arudi tena. Yakaja akasema kwamba mimi unaniuzi tu kwenye huba, unachapia sana Kiingereza. Yakaja akasema kwamba bora useme wewe, mwalimu wake wa English kozi aje amfundishe tena. Yakaja akasema kwamba si aende kwa Rasi Simba jamani, maana anadhalilisha kweli kweli huba. Maana pale kuna watu wanaongea Kiingereza kilichonyoka, kina Nelly. Anasema Kibibi pamoja ambaye ni Gertrude Mwita pamoja na watu wengine. Yakaja akasema kabisa nilijua naonaga peke yangu. Yakaja akasema sio kama anakosea sana, ila ni utamkaji wa baadhi ya maneno. Wabongo mnakuzaga mambo kwa sasa kwamba hamna cha kuchapia Kiingereza. Yani badala ya kusema excuse me anasema excuse, excuse me, excuse me. Huyu akaja akasema kwamba kaseme wewe aisee, kaseme wewe ase, kama unadhani ni rahisi kukaa mbele ya kamera. Kwa sasa kwamba sasa ujue Kiingereza kwa shule, ajue Kiingereza kwa shule gani? Kwa wakati form 4 tu yenyewe alifeli. Kwa sasa kwamba Paula anazidi anakuzidi uzuri mbali ndugu yangu. Yakaja akasema kwamba ulioga leo maana nahisi harufu mbaya kutoka kwako. Yakaja akasema kama harufu yako ile ulionayo usizanie ni wote tuko nayo. Na kuzidi kila kitu. Nishasema sura kama kamanza hapo kujitukana.